Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia hii sauti jua kabisa Mr. MIDDL3DD3 anakiwasha right now, yuko nea. So mwambie rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako kwa Middlesimba muda huu yuko nea. Asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuwa happen this time. Akikaa kizembe sana unaweza kumwasha hata kofi la uso alafu kamwambia ebane, changamka right now Mr. MI yuko nea. Kuna taarifa ya au kuna utata ambao umeibuka baada ya Harmonize kusema kwamba ameulipa uongozi wa WCB Wasafi milioni 500 kwa kuuza nyumba zake tatu ambazo alikuwa nazo. Kuna baadhi ya nyumba tatu ambazo alikuwa ameanza kuzijenga kwamba ameziuza ili aulipe uongozi wa Wasafi zile milioni 500 ambazo alikuwa anadaiwa. Kuna utata hapo kidogo umejitokeza, kuna uongo ambao unadaiwa kujitokeza. Hii ni baada ya uchunguzi uliofanywa na gazeti moja kubwa maarufu sana hapa East Africa, gazeti la Ijumaa. Acha niwape mashavu, gazeti la Ijumaa limefanya uchunguzi wa kina kabisa na kubaini kwamba kuna ujanja ujanja umetumika. Kabla sijakupa taarifa kamili, na kukumbusha tu kwamba right now tumekuja mpaka kiganjani kwako. Unaweza ukapakua application yetu ya Middlesimba ukapata habari zote ambazo unazifahamu. Pia unaweza kutazama video zetu zote ndani ya YouTube channel yetu. So tumekuja mpaka kiganjani kwako. Ingia Play Store kwa wale watumiaji wa Android, then download application yetu ya Middlesimba, install kwenye simu yako, alafu furahie kile ambacho utaenda kukiona. Ebane, as I told you before, kuna utata kwenye zile milioni 500 ambazo Harmonize alikuwa anatakiwa kulipa uongozi wa Wasafi. Nyuma ya zile shilingi milioni 500 ambazo star wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali kutoka Chitohori, Mtwara, Mauta, Tandahimba huko, Harmonize alidai kulipa uongozi wa Wasafi au kuilipa lebo ya muziki iliyomlea kisanaa ya Wasafi Classic Baby, yani WCB, ili kuvunja mkataba nayo. Zimezua utata na gazeti la Ijumaa lilidokezwa. Kama unakumbuka, ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka huu, mmoja wa mameneja ya lebo ya Wasafi iliyo chini ya mwanamuziki Nasib Abdul Juma ya Diamond Platnumz, hapa tunamwongelea Sallam SK, alitangaza Harmonize au Harmonenga kuandika barua ya kujitoa kwenye lebo hiyo. Baada ya hapo, Harmonize naye alieleza kuwa anajisikia raha na ni mwenye furaha sana baada ya kuvunja mkataba na WCB Wasafi, mkataba uliomgharimu kiasi cha shilingi milioni 500, kisha kuanzisha lebo yake mwenyewe ya Konde Music Worldwide. Naomba ninukuu maneno ambayo Harmonize aliyazungumza kwenye moja kati ya interview kubwa sana aliyoifanya baada ya kuondoka Usafini. Nimelazimika kuuza nyumba zangu tatu ili kuwalipa Wasafi na kuvunja nao mkataba. Na sasa ukweli ni kwamba sina uhusiano mzuri na lebo hiyo. Alisema maneno hayo Harmonize, sio Middlesimba wala sio wewe. Hayo maneno aliyasema Harmonize. Sasa kuna utata kwenye kauli ya Harmonize kwamba alilazimika kuuza nyumba zake tatu ili aweze kulipa uongozi wa Wasafi. Jambo la kwanza ambalo gazeti hilo lilitilia shaka ni kutaka uthibitisho juu ya Harmonize kumiliki nyumba tatu jijini Dar es Salaam, ambapo lilianzisha uchunguzi wake kwa watu wake wa karibu, yani watu wa karibu na Harmonize. Na mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na Harmonize alikuwa na haya ya kusema: ninachojua Harmonize ana nyumba moja tu, hana nyumba tatu. Ninachojua Harmonize ana nyumba moja tu na ipo Madale Tegeta, na ni ghorofa moja ambayo hata hivyo haijakamilika. Hizo nyingine kwa kweli sizijui. Kama angekuwa ameuza nyumba hivi karibuni ningejua, alisema mtu wa karibu na Harmonize aliyeomba jina lake lihifadhiwe asije akakosa mkate wake wa kila siku kwa Harmonize, Harmonenga ama mapenzi. Sio maneno yangu mimi Middlesimba, ni uchunguzi uliofanywa na gazeti la Ijumaa. Mdau mwingine alikuwa na haya ya kusema: mimi kazi yangu ni kunukuu tu. Mimi mwenyewe nilishtuka kusikia ameuza nyumba tatu hapa mjini. Unajua ni vigumu kwa mtu kuamini kuwa kwa kipindi cha miaka mitatu au minne tayari ana nyumba tatu mjini zenye thamani ya shilingi milioni 500. Labda angesema amekopa au amekubaliana na Wasafi kuwa atawalipa kidogo kidogo, hapo naweza nikaamini. Kwanza mimi navyowajua Wasafi na hata Harmonize wasingeweza kufanya kitu kama hicho alafu kusiwe na mapicha picha. Kama ni kweli wangekuwa wamemwaga documents ya nyaraka za mikataba hadharani. Ebane, baada ya maneno ya wadau kadha wa kadha kuhusu utata wa hizo shilingi milioni 500 kulipwa na Harmonize kwa uongozi wa WCB, baada ya Harmonize kudai kwamba ameuza nyumba zake tatu Gazeti hilo ni taalamu kweli la mambo, sijui tuite hivyo, tusiite mtaalamu wa mambo kwa sababu sio mtu, liliamua kufunga safari mpaka Madale, sehemu ambayo hiyo nyumba ya Harmonize hiyo moja ambayo imethibitishwa inasemekana ipo, kujua je, hata hiyo moja imeuzwa au haijauzwa. Ebane, hata hivyo gazeti la Ijumaa lilifika kwenye nyumba ya Harmonize ambayo haijakamilika iliyopo Madale jijini Dar es Salaam kuzungumza na mlinzi wake. Mlinzi huyo alithibitisha kuwa Harmonize anamiliki nyumba hiyo moja na kwamba haijauzwa. Anamiliki nyumba hiyo moja na kwamba haijauzwa, kwani yeye angejua kwa kuwa ndiye mlinzi wa nyumba hiyo. Nitanukuu maneno ya mlinzi, msije mkasema Middle Simba bana unaongeza chumvi. Tumesikia watu wakisema nyumba imeuzwa ili alipe gharama za kuvunja mkataba, lakini sio nyumba hii, na hakikishia hii haijauzwa. Huyu ni mlinzi jamani. Kwanza namuomba Mungu isiuzwe kwa sababu hapa ndipo napopatia mkate wangu wa kila siku. Alisema maneno hayo mlinzi huyo wa nyumba ya Harmonize Monenga Rajab Abdul Kahali kutoka mkoani Mtwara. So hakuna nyumba ambayo ameuzwa. Harmonize alitungiza cha kike jamani, au jamani, sio maneno yangu, msije mkanichukia, ni maneno au ni uchunguzi uliofanywa na gazeti la Ijumaa. Sasa baada ya kutoka kwa mlinzi huyo, wakaona pengine mlinzi anaweza akawa muongo, wakaamua kufunga safari mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa wa Mivumoni, Madale jijini Dar es Salaam, ilipo nyumba ya Harmonize. Na mwenyekiti huyo pia alikanusha kuwa nyumba hiyo ya Harmonize haijauzwa. Kwa hiyo Harmonize hajauza nyumba. Nitanukuu maneno ya mwenyekiti huyo wa serikali za mitaa, akasema labda kama kuna nyingine, lakini hii nyumba haijauzwa, haiwezekani ikauzwa bila serikali ya mtaa huu kujua. Kwa tuliingizwa cha kike, Harmonize hajauza nyumba. That's why niliona siku ile baada ya Harmonize kuongea kwamba ameuza nyumba, nikaona Sallam SK ameposti picha anacheka. Hatukujua anacheka nini, kumbe alikuwa anacheka haya mambo ambayo Harmonize aliyezungumza kwamba amelazimika kuuza nyumba zake tatu ili aweze kulipa ile milioni 500 ambayo alikuwa anadaiwa na uongozi wa Wasafi. Huenda walimruhusu alipe kidogo kidogo, lakini yeye akafikia hatua mpaka ya kusema kwamba ameuza nyumba. Hata hivyo, waliamua kumtafuta mmoja kati ya managers wa pale Usafini. Waliwatafuta wote kuanzia Tale, Sallam SK pamoja na Saidi Fella, I mean Mkubwa Fella, mnamuita hivyo Mkubwa Fella, lakini simu za kina Sallam SK, Babu Tale zilikuwa zinaita bila mafanikio ya kupokelewa, zilikuwa zipokelewi. Lakini Mkubwa Fella akapokea simu na alikuwa na haya ya kusema: sina maelezo kamili kwa sababu hatujakaa kikao. Hapo katikati tulikuwa busy sana na tamasha la Wasafi Festival, lakini ngoja nimuulize Sallam SK, atakachonijibu nitakwambia, au unaweza ongea naye pia. Alisema maneno hayo Sallam SK. Hata hivyo, walipotafutwa kwa mara nyingine tena, Babu Tale na Sallam SK bado hawakujibu chochote. Hivyo jitihada zinaendelea ili kujua mbivu na mbichi juu ya pesa hizo milioni 500. Yaani watu tulivyo busy na milioni 500 kama zetu vile. Ebane, kwa upande wa manager wa Harmonize, cause waliona isiwe, yani wasibezi na upande mmoja wa WCB, pia wamsikilize manager wa Harmonize ambaye ni Mjerumani, anaitwa Beauty Mari maarufu kama Mjerumani. Yeye aliahidi kulifafanua jambo hilo atakapotulia. Hata hivyo, mpaka muda huu nakupa taarifa hii, Beauty Mari au Mjerumani bado hajatulia, bado hajatulia. So atakapotulia atatupa ufafanuzi kamili. Vipi kuhusu Konde Mgawa? Subscribe kwenye YouTube channel yangu, muda si mrefu nitakuja kukujuza imepotelea wapi Konde Mgawa, nitakuja kukujuza. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa insioze. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku.
Utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.